Nipo chuoni kabisa kwa nje hapa. Ah. Bwana, leo tumekuja kumcheki Kim V. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunataka tuongee naye, lakini pia guess what, tunaenda kumuona Irene. Kama unavyojua I go by the name Raymore, mzee wa kuforce. Leo tumekuja kumforcia Irene. Ehe. Kim V pale anatoka. Mambo. Mambo vipi? Mzima. Ah, za siku mbili tatu.
Tunamshukuru Mungu.
Ah, bwana, nafikiri mnamkumbuka hapa. Leo usilie sasa. Leo sio kwani ushasamehewa au bado?
Hamna, bado bado.
Hajakusamehe?
Hajanisamehe.
Na vipi Irene, ulifanikiwa kumtafuta?
Jana kuna mtu alinielekeza mpaka kwake na kuna mtu anapafahamu kabisa nyumbani kwake anapokaa.
Unafahamu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kaenda mpaka kwake sasa hivi. Na mpaka sasa utampigia.
Ah, hapo. Wewe unaweza kuwa na namba ya mwanaume mwenzio ambaye imeishia mwanamke.
Ah, okay. So okay, haina noma. Sisi tutakachokifanya bwana mtazamaji, hapa sisi tunaenda kwa Irene tukajue, lakini pia tunatamani pia na wewe utuambie. Watu wanatamani kujua, watazamaji wanatamani kujua yule jamaa ulimpendea kitu gani? Au utatuambia baadaye. Ulimpendea nini mshikaji?
Nitakwambia baadaye.
Bwana, kama unavyojua mzee wa kuforce, leo tunaenda kwa Irene bwana. Sawa, tuanze tu cameraman. Nyuma ya kamera kwa Jimeka G Machine, simsahau bwana, jamaa hana followers kabisa, account yake zimefungiwa. Tupo naye bamba tu bamba fresh. Tunapanda boda kwenda kwa Irene hapa. Ngoja tuende kwa Irene. Cameraman utachukua boda nyingine pale au vipi? Tuanze. Tukamforcia Irene challenge. Oh, chukua boda mwanangu. Sio rahisi kwenda kwa Irene. Tumefika sehemu hapa. Ana njaa bwana, inabidi anunue viazi kwanza ashibe ili akapigane vizuri. Bwana, kama unavyojua mzee wa kuforce Russian guy wa Bongo. Ya, leo tunaenda kwa Irene bwana kumforcia challenge bwana kama vipi. Na leo tutakachokifanya tutaenda pia kwa Misifa, tunaenda kwa Misifa.
Tutaenda sawa.
Lazima pia tuende kwa Misifa tuwakutanishe wote watatu ndani ya Track Mock. Oya, sio mchezo. Bwana, tuko rada. Tuko rada nyuma ya kamera Jimeka G Machine, lakini pia kama unaendelea kuangalia hapa hii content bwana, hujasubscribe na kuomba usubscribe kwa sababu bila nguvu yako ya kusubscribe basi sisi sio kitu. So naomba unisupport kusubscribe, lakini pia share, comment. Kwa mujibu wa maelekezo sisi tushafika kwa nyumba ile pale. Sasa cha kufanya wewe unatakiwa ndio utangulie. Yesu anakujua wewe. Yule hata mjuani sana.
Hatujuani.
Hata kidogo.
Ah. Wewe unaona rahisi, wewe unaweza kumjua mwanaume mwenzio ambaye mmeishia mwanamke.
Sawa. Sawa, sasa hapa wewe utaenda kugonga, utajifanya labda ngoja twende. Hakitoharibika kitu. Nyumba hiyo hapa hapa. Haya, sasa kameramani hapa cha kufanya sasa, wewe ndio ugonge. Maana naona kuna viatu vingi hapa, wanaishi wengi nini? Sasa hapa gonga, kitoka wewe unamjua, ukimwona unamjua ile nini? Ukimwona sura unamjua kabisa.
Namjua.
Sawa. Kameramani, sio kwa ubaya, lakini wewe nenda pale pembeni kabisa. Sisi tunagonga hapa. Kuna watu kibao. Wewe inakuaje? Fresh.
Kama kawa inakuwa.
Makaa mwanangu vipi?
Niambie.
Fresh. Namuulizia Irene si yupo?
Nani?
Irene.
Irene.
Oh.
Yeah, yupo.
Namuomba Irene one time. Rafiki yake tu sio. So kesi yani kuna issue nataka tuongee na Irene.
Yake ndo anamuita ama
Ah, yani unajua issue nini?
eh.
Hao wanacheza wote michezo. Sasa kuna issue nataka tukachukue mkopo sehemu, kwa lazima Irene pia naye awepo apitie saini na nini. Issue za michezo tu.
Mkopo.
Yaani mimi naenda kuchukua mkopo, umeona?
Eh.
Wewe hapa mpenzi wangu wanacheza wote michezo na Irene. Unaelewa? Kwa sasa inabidi nikachukue mkopo, sasa Irene inabidi yeye awepo pia. Ndio nafikiri ndio kiongozi, si ndio?
Yeye ndio kijumbe, kwa hiyo inabidi kule aweke sahihi kwamba pesa zikitoka huku apeleke kule.
Yeye ndo kijumbe. Ndio hiyo. Ah, basi sawa. Haikuwa rahisi. Anamuita baby au mimi nimesikia vibaya? Wewe anaitwa baby.
Oh.
Mzima.
Mambo.
Salama kabisa. Ah, wewe bila shaka ndo Irene. Sasa Irene bwana, sisi hapa tu mpaka nataka kudondoka. Sisi hapa hatuingii ndani sasa. Tuna shida na wewe. Kama utojali, tunaweza kutoka tukaongea. Hapa hapa, yani tunaongea tu hapa hapa. Twende mbali. Asante kuelezea tukiwa tuko mazingira haya.
Ah, basi ngoja nibadilishe kwanza.
Hapo. Irene anamshema. Najua ulikuwa unaendelea kuangalia hii content mpaka hapa, lakini umesahau kitu kimoja tu. Naomba unisaidie kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu. Utakuwa unapata notification kila pale ninapokuwa na post. Utakuwa mwanafamilia na utakuwa umeonyesha big shout out sana. Mbona sherehe ishakuwa ngumu kamuita baby hapa? Mtazamaji, Irene kaitwa baby. Kwa mchumba wake itakuwa.
Wewe si umesikia kabisa anamuita baby. Mchumba wake. Au labda mwanae.
Mwanae kamuita baby, kamuita baby. Oya, cameraman. Leo tunapigwa. Kaenda kubadilisha nguo. Hapa ushaanza kuogopa. Sasa ukiogopa mimi nafanyaje?
Mimi siogopi.
Haogopi wewe.
Akitoka hapo bebi wake.
Bibi yake mwenyewe miausho tu na mweza sema.
Ah.
Sasa hata issue ya mikopo imeingiaje? Poa, naenda kuchukua mkopo. Irene ndio kijumbe. Cheza cheza Wanyamwezi wewe. Nyama tuondoke nao nini? Barabara. I say, oa tumemsubiria Irene anavaa nguo masaa mawili. Anaanza kula tu viazi. Ile tule tu viazi.
Fine.
Ah, okay. Karibu viazi.
Shukrani, asante.
Au chakula.
Shukran.
Sawa, sasa samahani kidogo.
Bila samahani.
Inabidi tuongelee hapa mbele ya huyu jamaa nani hapa? Nani?
Kwani wewe ni
Anauliza tu kwa sababu kuna issue natakiwa yeye asisikie. Sasa baki tuongelee hapa.
mpenzi wangu?
Zoko. Unamfahamu?
Ya, namjua, ndio maana nakushangaa umekuja naye.
Sasa issue ni kwamba Misifa tunamfahamu?
Ya.
Misifa nani yako?
Mpenzi wangu pia.
Una wapenzi wawili?
Kwani wewe unachoshangaa kitu gani?
Una wapenzi wawili?
Wewe unachoshangaa kitu gani? Haifai, haiwezekani ama? Au na wewe unataka kuwa watatu?
Ah, basi basi basi. Sasa nataka nikwambie kitu ambacho kimetuleta hapa. Sisi bwana Misifa katuagiza. Sawa. Huyu hapa alikuwa mpenzi wake Misifa, si unanifahamu?
Najua.
Unajua. Sasa leo kama utajali nataka tuende kwa Misifa. Kuna baadhi ya ugomvi nataka tuusuluhishe.
Ugomvi gani wakati huo alishaachanaga muda?
Ndio hicho ambacho nataka tukasuluhishe hicho.
Kipi?
Sasa usipige kelele, asije akajua mpenzi wako. Misifa anajua kwamba una mpenzi mwingine.
Wewe inakuhusu nini? Najua sijui.
Sasa wewe ndio unapokuwa mkali, usiwe mkali. Yaani sisi tunaelewana, huyu mwanamke mwenzio. Kwanza samahani, sisi tuna shoot pale. Kwa hiyo sio kwa ubaya. Sisi kwa tunafanya kitu content Challenge za mtandao unazijua. So leo nimekuja ku challenge wewe hapa. Sasa cha ajabu ambacho umekuja kutufedhehesha sisi, umeshangaa na mpenzi wako mwingine. Unaona?
Wewe mpenzi wangu anakuhusu nini? Hebu go straight to the point.
Sasa sikia. Sikia, fanya kitu kimoja. Tusiweke usiku hapa na tukae maeneo mbali na hapa. Mpenzi wako asije akasikia, sawa? Kama utojali, tutoke hii sehemu. Sasa huko ndo tutaenda kuongea kujua point ya msingi, kitu gani kimetuleta hapa na kitu kwa nini tumekuja kukuchukua na nini vitu kama hivyo.
Sawa, twende.
Bwana, nimalizie viazi maana da. Oa. Tuze. Dada jao huyu.